Happy 5-5 Day kwa mashabiki wa boli kutoka Tanzania. Hii ya leo inaweza kuwa rekodi ya kuvutia kweli kweli katika rekodi bora zilizowahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Ebana, leo Simba Sports Club alikaa katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania bara kwa takriban dakika 7. Ebana, kabla ya Mudathir Yahya basi kuandika goli la kwanza kwa Young Africans katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Tanzania Prison versus Young Africans. Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 5-0. Goli la kwanza likiwa kwa kambani na Mudathir Yahya basi dakika 31 ya mchezo. Goli la pili likiwa kwa kambani na Clatous Chota Chama katika dakika 36 ya mchezo. Pacome Zouzoua akifunga magoli mawili, goli la kwanza akilifunga dakika 56 ya mchezo na goli la pili akilifunga dakika 77 ya mchezo. Israel Mwenda akifunga goli katika dakika 61 ya mchezo. Full time Young Africans 5 Tanzania Prison 0. Upande wa Simba vivyo hivyo, matokeo 5-0 dhidi ya Ken Gold. Ken Gold alimkaribisha Simba Sports Club. Goli la kwanza la Simba Sports Club limewekwa kambani na Kibu Denis Prosper katika dakika 24 ya mchezo. Dakika 28 ya mchezo Kibu Denis Prosper akaandika goli lingine. Goli la pili kwa kambani na Mpanzu Eli dakika 25 ya mchezo. Dakika 37 ya mchezo Lionel Ateba akiweka goli la 4 kwa Simba Sports Club. Dakika 75 Jean Charles Ahoua akaandika goli la 5 kwa Simba Sports Club. Full time Simba Sports Club 5 Ken Gold 0. Kulikuwa na mechi nyingine tena, Azam Football Club wakimkaribisha Tabora United. Azam Football Club wameweza kushinda goli 5 sawa sawa na Simba, sawa sawa na Young Africans. Oh, leo ilikuwa 5-5, 5-0. Azam Football Club goli lao la kwanza liliwekwa kambani na Abdul Sopu katika dakika 12 ya mchezo. Dakika 17 ya mchezo Gibril Sillah akaandika goli la pili kwa Azam Football Club. Dakika 30 ya mchezo yule yule Gibril Sillah akaingia tena kambani na kuandika goli la tatu kwa Azam Football Club. Dakika 45 Idi Selemani Nado anaweka goli la 4 kwa Azam Football Club. Dakika 89 ya mchezo Nassor Saadun anaweka goli la 5 kwa Azam Football Club. Full time Azam Football Club 5 Tabora United 0. Zilipigwa mechi nyingine ambapo Mashujaa Football Club walimkaribisha KMC Football Club, mechi ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Coastal Union versus Fountain Gate Football Club, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Coastal Union, ushindi wa goli 1-0. Dodoma Jiji walikipiga na Singida Black Stars. Singida Black Stars walibuka na ushindi wa goli 2-1. Pamba Sports Club wakimkaribisha JKT Tanzania, Pamba akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Namungo dhidi ya Kagera Sugar, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, bila bila, 0-0. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa leo katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Huu ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya michezo ya leo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Leo kulikuwa na michezo mingi kweli kweli, michezo ya moto ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Young Africans walimkaribisha Tanzania Prison, mechi ikimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 5-0. Ken Gold versus Simba Sports Club, Simba Sports Club walibuka na ushindi wa goli 5-0. Azam Football Club dhidi ya Tabora United, Azam walishinda goli 5-0. Mashujaa dhidi ya KMC, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, huku Coastal Union wakimkaribisha Fountain Gate, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Coastal Union, ushindi wa goli 1-0. Dodoma Jiji dhidi ya Singida Black Stars, Singida Black Stars walibuka na ushindi wa goli 2-1, huku Pamba Jiji wakimkaribisha JKT Tanzania, Pamba wakiondoka na ushindi wa goli 1-0. Namungo Football Club dhidi ya Kagera Sugar, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa, anayeshikilia kileleni pale katika nafasi ya kwanza ni Young Africans ambao wana alama 76 katika michezo 28 waliocheza mpaka sasa, huku Simba Sports Club ikifuatia nafasi ya pili na alama 75, tofauti ya alama moja tu dhidi ya wapinzani hao Young Africans. Nafasi ya tatu iko Azam Football Club ikiwa na alama 60 katika michezo 29 waliocheza, huku Singida Black Stars ikishikilia nafasi ya 4 na alama 56. Nafasi ya tano ni Tabora United ambayo ina alama 37. Nafasi ya sita ni JKT Tanzania ambao wana alama 35, huku Mashujaa Football Club wakishikilia nafasi ya saba na alama 34. Timu za jeshi hizi zote zinafuatana zikiwa na tofauti ya alama moja kwa michezo sawa 29. Coastal Union iko nafasi ya 8 ikiwa na alama 34. Nafasi ya 9 iko Dodoma Jiji Football Club ikiwa na alama 34. KMC Iko nafasi ya 10 ikiwa na alama 34. Pamba Jiji Football Club iko nafasi ya 11 na alama 33, Namungo Football Club iko nafasi ya 12 na alama 32. Tanzania Prison iko nafasi ya 13 na alama 30, huku Fountain Gate ikiwa nafasi ya 14 na alama 29. Kagera Sugar Football Club na Ken Gold tayari wameshashuka daraja. Kagera Sugar wakiwa na alama 23 katika michezo 29, huku Ken Gold wakiwa na alama 16 pekee katika michezo 29. Kwa jinsi unavyotazama huu msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, unaiona klabu gani ikiweza kushinda ama kuondoka na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League katika msimu wa 2024 2025? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.